Wakati huu sasa tunaenda kulipokea neno la Bwana. Uko tayari kusikia neno la Bwana? Umejiandaa kabisa? Bwana katika neno lake anasema kuna vyombo vingi katika nyumba ya Bwana, na huwa mwandaaji wa chakula cha kiroho ni Roho Mtakatifu mwenyewe, lakini vyombo anavyovitumia ni tofauti tofauti. Leo tutalipokea neno la Bwana kupitia mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa na katibu wa kanisa, Yese Isaac Malolela, ambaye atatuletea neno la Bwana. Naomba wakati huu atakapokuwa anakuja tusimame na tutakuwa na
Ajili ya siku ya leo, asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako Bwana. Tunakushukuru kwa kuwa Mwenyezi umeupokea Bwana ibada yetu ya kusifu na kukuabudu, lakini na matoleo yetu ambayo tumekuletea Bwana umeyabariki. Na wakati huu Mungu wa mbinguni tuko tayari kwa ajili ya kula mezani pako Bwana kupitia neno lako Mwokozi. Ongea nasi Bwana, tupate kukusikia, tupate kuelewa, tupate kuelewana na neno lako Bwana, ili pate kuzaa matunda mioyoni mwetu, moja 30, nyingine 60 na nyingine 100 Bwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nami Bwana ninaomba upate kunitumia kama chombo tu katika kufikisha ujumbe wako Bwana kwetu sote, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Amen. Tunaweza tukaketi. Msalimie jirani yako. Msalimie jirani yako, mwambie huu wakati sasa wa kula mezani pa Bwana. Leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya kupiga mbio ili tushinde. Kupiga mbio ili tushinde, au piga mbio ili ushinde, au kimbia ili ushinde. Tutatafuta neno ambalo utaona linafaa, lakini piga mbio ili ushinde. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Baba cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia mstari wa 3. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watenda dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Mwambie jirani yako, usije ukachoka ukazimia mioyoni mwako. Kitabu cha Waebrania kiliandikwa wakati ambao wale waliokuwa wamemwamini Kristo walikuwa ni watu ambao wametokana na kwenye ukuhani, walikuwa wakihudumu hudumu kwenye Agano la Kale miongoni mwao. Kwa hiyo walikuwa ni Wakristo ambao wamempokea Kristo, lakini wakiwa wahudumu sana kwenye Agano la Kale hapo kabla. Sasa baada ya kumpokea Kristo wakaanza kupitia changamoto, kwa maana ya kwamba wakaanza kupata mashambulizi na mashutumu na mateso kutoka kwa Wayahudi wenzao. Wakasema sasa kwa sababu gani? Imekuwaje mbona tumempokea Yesu na tunapokea mashutumu na mateso na mashambulizi kutoka kwa wenzetu Wayahudi? Kwa nini tusirudi nyuma kule tukaungana nao tu tukaendelea kwenye ile dini yetu ya zamani? Kwa hiyo wakati wakifikiri fikiri kwamba warudi kwenye dini yao ya zamani, ndio mwandishi Ikabidi awaandikie akiwasihi kwanza kwa habari ya kuonyesha ukuu wa Kristo, kwa sababu kuwa na nia mbili, kuwa na mawazo au kufikiri mara mbili kulikuja wakidhani kwamba labda Agano la Kale bado linaendelea, kwamba Yesu yeye na Agano la Kale viko sawa sawa, lakini akaonyesha ule ukuu wa Kristo kwamba Yesu yeye ni mkuu zaidi ya malaika, ni mkuu zaidi ya Musa aliyekuwa kiranja wa Agano la Kale. Kwa hiyo akawaambia msimfananishe Yesu na malaika, wala msimfananishe na Musa, wala msimfananishe na mtu yoyote yule. Lakini akaenda mbali zaidi akawaambia kwamba Mungu mwenyewe zile dhabihu na matoleo ya makafara ya ng'ombe na mbuzi na kadhalika hakuyafurahia. Ndio maana akasema namtuma mwanangu aje kwa ajili ya kufa msalabani. Akamwandalia Yesu mwili ili afe msalabani. Kwa sababu gani? Dhabihu za makafara Mungu hakufurahishwa nazo. Kwa hiyo maana Mungu aliona bado zile haziwezi kumfanya mtu kuwa mkamilifu, ndio maana akamwandaa Yesu. Kwa akawa anawakumbusha kwamba Yesu ndiyo yote katika yote. Kwa hiyo wamwangalie huyo, wasije wakarudi kwenye Agano la Kale. Lakini jambo la pili, akawa anawatia moyo kwa habari sasa ya kusonga mbele, pamoja na mashutumu, pamoja na mashambulizi, pamoja na mateso waliokuwa wakiyapitia. Akawaambia, angalieni msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu, endeleeni na mapambano. Kwa hiyo akawa anawakumbusha kwamba pamoja na mashutumu waliokuwa nayo, pamoja na adha walizokuwa wanapitia na dhiki, bado alikuwa anawaambia kwamba wanabidi wasonge mbele, wasikate tamaa katika ule mwendo, katika ile mashindano ambayo wamewekwa mbele yao. Haleluya. Sasa mashindano aliyokuwa wamewekwa mbele yao ndio sasa lile lugha ya picture ambayo tunakwenda kujifunzia hapo. Tumesema shindana ili ushinde, ama kimbia ili ushinde. Tunachukua ile picha ya wale wakimbiaji kwenye mashindano ya kukimbia. Mashindano ya kukimbia kuna mbio imewekwa pale, inaweza kuwa marathon, inaweza kuwa ni mbio gani, mbio fupi, mbio ndefu, lakini ni mashindano. Kwa katika ile mashindano ndio mwandishi wa Waibrania anatoa picture ya kwamba katika hayo mashindano ya kukimbia, kama wanavyokimbia wenzetu, sisi tukimbie ili tushinde, au tushindane, yani tushindane kwenye yale mashindano ili mwisho wa siku tuwe washindi. Kwa hiyo hata kwenye mieleka waweza kuta kuna watu wawili wanapigana mieleka, lakini lazima mmoja ashinde, si ndio? Kwenye mashindano ya kukimbia pia unaweza kukuta watu wamekusanyika kutoka mikoa yote, wanakuwepoge hapa wakati mwingine, wanakuwepoge hata hapa wakati mwingine wanakimbia, lakini mwisho wa siku kunakuwa kuna mshindi mmoja. Sasa manake ni nini? Manake kumbe wako wengi. Wengine ukiwauliza wanakuambia, mimi niko tuna pasha pasha mwili. Mwingine atakwambia, mimi nipo tuna kimbia kimbia na improve stamina na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna wengine wanakimbia, wanataka wakawe namba moja, wakawe washindi. Kwa na sisi leo tunajifunza kwamba tukimbie kwenye haya mashindano ili mwisho wa siku tupate kuwa nini? Tupate kuwa washindi. Sasa pamoja na kwamba kuna kukimbia, sasa huu mwendo wa kukimbia, haya mashindano katika kukimbia kule, kama nilivyotoa huo mfano kwamba kila mtu ana objective zake, kila mtu ana malengo yake, lakini malengo yetu sisi yawe ni kukimbia tushinde, sio kukimbia imali tu tumekimbia. Tukimbie ili tushinde. Kukimbia peke yake hakutoshelezi, hakufai kitu, kwamba tunakimbia tu. Hapa tunazungumzia mashindano sasa, haya mashindano katika imani yetu, kwamba tupo tu kwenye imani, tupo kwenye mashindano ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunakimbia kimbia tu, imani tunakimbia, na mimi nipo kwenye mwendo, na mimi nipo kwenye mwendo. Hiyo haitoshi. Lakini kumbe jambo la kwanza tunakimbia, tupo kwenye mwendo, tupo kwenye mashindano. Lakini jambo la pili, hayo mashindano lengo letu sisi ni kushinda. Yaani unashiriki hayo mashindano ili iweje? Ili ushinde au tu unaonekana mimi niliwahi kushiriki? Unashiriki hayo mashindano ili upate kushinda. Kwa hiyo lengo la kwanza au nia yako ya kwanza kwamba nashiriki ili nishinde. Sio na mimi nilikuwa tu mojawapo ya contestant. Nimeshiriki, na mimi niliwahi kushiriki yale mashindano. Nashiriki ili nishinde. Kwa hiyo pia na sisi kwenye mashindano yetu ambayo tumewekewa mbele yetu, kumbe tunashiriki ili tushinde. Tunashiriki ili tushinde. Kwa maneno mengine, Tayari tumeshakuwa washindi kabla tujaanza kushiriki. Yaani kwa nia ile ambayo alisema Kristo kwamba mimi nimeshaushinda ulimwengu na nyinyi pia mtaushinda. Kwa hiyo kwanza, yani kabla hata hujaweka goti chini usubirie kipenga waanze kukimbia, tayari mentality yako ama ufahamu wako, ufahamuni mwako kwamba mimi tayari nimeshakuwa mshindi. Sasa ili tuweze kuwa washindi, ina maana tayari kwanza lazima tufahamu kwamba yatupasaje kukimbia ili tupate kuwa washindi. Maana yake ni kwamba ziko kanuni ambazo zitakuwepo ambazo zitatusaidia sisi kukimbia. Kukimbia kwa mujibu wa kanuni, lakini pia kukimbia ili tupate kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunazungumza mambo ya kukimbia, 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 lakini mwimba Zaburi, eti mwimba Zaburi nani? Mwandishi wa Waebrania anasema tupige mbio katika yale mashindano. Sasa jiulize swali, mashindano gani? Kwani tupo kwenye mashindano? Mashindano gani hayo? Kiswahili anatumia neno mashindano. Lakini tafsiri ambayo tunataka tunaipata hapa ni kwamba kila mtu Mungu amemwekea mashindano. Ama tuseme kila mtu Mungu amemwekea kusudi kwa ajili ya maisha yake. Kila mtu. Zingatia neno kila mtu. Yaani wewe ambaye ukijiangalia unaona kama mimi na mimi nina kusudi kweli. Wewe una kusudi, yule ana kusudi, jirani yako ana kusudi, watoto waliozaliwa hao wadogo wana kusudi. Kila mtu ana kusudi. Sasa katika lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya maisha yake, sasa ndio yale mashindano kwamba inabidi apambane, ahakikishe kwamba lile kusudi ambalo Mungu amemwekea kwenye maisha yake linatimia. Unaona? Lile kusudi ambalo Mungu amemwekea kwenye maisha yake linatimia. Wewe binafsi, changamoto ama challenge ya kwanza inakuja. Unalifahamu kusudi ambalo Mungu amekuwekea kwa ajili ya maisha yako? Hilo ndo la kwanza. Alafu ukishalifahamu, umeanza kupambana kwa ajili ya kutimiza hilo kusudi katika maisha yako. La tatu, unakimbiaje ama unashindanaje ili hilo kusudi katika maisha yako lipate kutimia? Ndiyo maana mwandishi anatupa mfano wa wakimbiaji ambao wapo kwenye mashindano, kwamba kila mtu anachuchumilia ile thawabu pale mbele. Kwa hiyo wote wanataka kufika kwenye ile thawabu pale mbele. Je, nani anakwenda kutimiza? Kwa hiyo kumbe katika yale makusudi ambayo Mungu ametuwekea, huyu hapa anapambana atimize kusudi lile, na yule anapambana atimize kusudi lile lile, na yule mwingine naye anapambana atimize kusudi. Kwa sisi sote tunakuwa kwenye mashindano, sio kama tunashindana dhidi yetu au kinyume chetu, tunashindana ili tupate kufika pale kwenye kusudi ambalo wewe Mungu kwa jinsi alivyokuumba amekudisainia kusudi lako, na yule mwingine amemdisainia kusudi lake, na yule pale na yule pale na yule pale, kila mtu. Kwa hiyo Mungu anatarajia kwamba asalile kusudi nililomwekea fulani nataka litimie. Na kusudi hilo linatimiaje? Mmoja akatoa mfano akasema, ukitaka kujua kusudi halijatimia bado, maana yake ni kwamba bado unapumua. Bado unapumua. Maana yake ni kwamba lile kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako halijatimia bado. Ama hujamaliza kazi. Kama ilivyoandikwa kwenye alivyosema Mtume Petro kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba Daudi baada ya kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake akalala na babaze. Unaona hayo maneno kwamba baada ya kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake. Kumbe kizazi cha kina Daudi, Daudi alikuwa na kusudi. Mungu alikuwa na kusudi la Mungu. Mungu alikuwa na kusudi lake juu ya Daudi katika kile kizazi. Kizazi cha kina Elia, kizazi cha kina Samueli, kizazi cha kina Mtume Paulo, kizazi cha kwetu. Kumbe katika kizazi hiki cha sasa hivi, Mungu ana kusudi na wewe. Katika kizazi hiki hiki, katika majira haya ya sasa hivi, Mungu ana kusudi na wewe katika majira haya. Kwa hiyo anatarajia kwamba lile kusudi lake lipate kutimia kama ambavyo imetokea kwa watu waliotangulia hapo kale. Kwa hiyo sasa kama tutashindwa kulijua lile kusudi la Mungu, manake ni kwamba kwanza tayari unakuwa wewe huna nanili. Wanasema kwenye Kiswahili, asiyejua njia hapotei. Asiyejua njia hapotei. Wewe njia si uijui. Sasa utasemaje umepotea?
Kwa maana kokote kule wewe kwako ni njia. Yaani ukielekea huku ukielekea kule, kwa sababu njia huijui. Sasa kama hujui kusudi la Mungu utakuwepo kuwepo tu kama mimi, vipi mimi nipo tu hapa duniani. I'm just here. Yaani nipo tu. Kwa sababu gani? Nile tu afu kuna siku tu nitakufa. Kwa sababu lile kusudi la Mungu unalifahamu. Kwa hiyo waweza kufikia muda ukafa, lile kusudi hujalitimiza. Yale matamanio ya Mungu kwa ajili ya maisha yako hujayatimiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa hujui wala hukujishughulisha kujua. Kwa hiyo ukawepo kuwepo tu, yani na mimi nipo tu. Nipo tu labda kusudi nini nimeambiwa nisome nipate degree, baada hapo si nitafute tena masters, baada hapo si nitafute tena PhD, baada hapo sasa nitafute nini? Niendelee tu kusoma tu, labda ndo imeishia hapo. Kwa hilo ndo kusudi peke yake la Mungu aliyokuambia bwana wewe soma tu, ukishapata degree imetosha. Pata hata degree 7 inatosha. Ukishafika hapo kusudi langu kwa ajili ya maisha yako limeishia hapo. Je, hilo ndio kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako? Ama kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako ni lipi? Kwa hiyo kumbe tukishalijua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu itatusaidia tusipoteze njia, tusipoteze muda njiani. Yaani unajua kuna kupoteza muda njiani, eh? Unafika pale kuna kijiwe pale, unaanza kupiga story, wewe unaelekea kule. Unaelekea kule Mirembe kule hospitali. Lakini sasa inabidi ufike kule. Kwa hiyo unafika hapo njiani, unaanza kupiga story wewe, imemaliza. Anakuja mwingine, bwana twende tukanywe chai. Unatoka njiani mnaenda kunywa chai. Unarudi pale, ngoja kwanza nielekee mashariki. Lakini uelekeo wako ni kule. Kwa hiyo sasa kwa sababu unajua kwamba mwelekeo wangu ni Mirembe Hospital, maana yake utahakikisha kwamba unafika pale kwa wakati. Ina maana hizo stories za mtaani huko, yaani watu wanaotaka kupoteza poteza, utahakikisha kwamba bwana nawahi bwana, baadaye tutaongea baadaye. Bwana tutaongea baadaye, nawahi. Kwa sababu gani? Unataka ufike kule unakokwenda. Kwa hiyo hautapotezewa muda wala malengo yako hayatafanyeje, hayatabadilishwa kwa sababu unajua unakoelekea. Kwa lile kusudi la maisha yetu, leo tutakwenda kujifunza kuhusu jinsi ya kujua kusudi la maisha yetu. Hilo inabidi ufanye kazi sasa, Roho Mtakatifu na kadhalika, na labda Mungu akipenda tutajifunza siku nyingine. Jambo la kwanza lazima ujifunze Mungu anakusudia nini kwa ajili ya maisha yako wewe. Anataka nini hasa utimize. Tukishajua hilo, kuna kwenda mbinguni ndio. Hilo ni kusudi la kila mmoja wetu, kuna kwenda mbinguni. Lakini kuna lile kusudi lingine ambalo Mungu anataka wewe, kwa sababu wewe uko hai tu hapa duniani, kuna kitu anataka ukitimilize hapa duniani. Kitu gani hicho? Hicho kitu gani? Hiyo ni assignment ya kwako mwenyewe binafsi kuitafuta na kufanya. Ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho Mungu anataka wewe ukitimize hapa? Yaani fulani alifanya hiki. Fulani baada ya kukamilisha kazi yake akaenda akafa. Na hiyo ndio ambayo inasababisha pia hata wakati mwingine inapunguza hata majonzi, kwenye mtu amekufa. Majonzi yanakuwa yamepungua. Bwana amekamilisha kazi yake. Kwa hiyo tuna miss tu kama binadamu mwenzetu ile, yani kwa uchungu unakuja tu, lakini kama ni kazi amekamilisha. Mwache tu akapumzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kwenye Wakorintho wa kwanza tusome pale kwa haraka. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24. Anasema, je, Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote? Wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Kwa wote wanapiga mbio, lakini anayepokea tuzo ni mmoja. Mtume Paulo anatushauri nini? Anasema pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Kwa hiyo wale wanaopiga mbio ni wengi, lakini anayepata ile tuzo ni mmoja. Kwa hiyo sisi sasa, kumbe anasema objective yetu iwe sio tu kupiga mbio. Tupige mbio ili tupate. Tupate nini? Tupate ile thawabu. Tupige mbio ili tupate. Sasa kwenye kupiga mbio, kama tujaanza kujifunza jinsi ya kupiga mbio ili tupate, kupiga mbio ili tupate ile thawabu. Jambo la kwanza la kuzingatia pia ni kwamba hatuwezi kupiga mbio kwa pamoja tu kama kila mtu kibinafsi hapigi mbio.
Yaani lazima mimi niwe napiga mbio, lazima na wewe uwe unapiga mbio, na yule mwingine awe anapiga mbio, alafu sote ndo tunaonekana tunapiga mbio. Lakini mimi siwezi kupiga mbio kwa niaba yako, na jirani yako hawezi kupiga mbio kwa niaba ya jirani kwa niaba yako wewe. Lakini kila mtu individually, kila mtu mmoja mmoja, lazima tayari yeye mwenyewe binafsi awe ametia nia, ameweka mkazo, ameweka umakini wake kwenye kupiga mbio. Kwa mimi napiga mbio, na wewe unapiga mbio, na jirani yako anapiga mbio, na yule anapiga mbio, na yule anapiga mbio. Kwa hiyo wote tunajikuta tupo kwenye mbio kufikiria kule kule kwenye ile media ya thawabu yetu. Au kwa lugha nyingine, hatuingii mbinguni kama kundi, kwamba jamani kundi letu, jamani, jamani ushemasi wetu, jamani, lakini tunaingia mmoja mmoja. Ila sasa katika ule mmoja mmoja ndio tunaonekana kundi wote tunafanyaje? Tunaingia. Kwa hiyo kwanza responsibility au wajibu unaanza kwa mtu binafsi. Kila mtu akiwa akiwajibika sehemu yake, akiwajibika kwenye mbio zake, ndio tunafanyaje sasa? Tunafika pamoja ama tunakimbia pamoja. Achana na wale wengine ambao wenyewe hawaombagi, wanataka ndugu apostle, naomba uniombee sasa, biashara zako zitaenda vizuri. Anaendelea na maisha. Ila yeye binafsi hana mpango wa kufunga, hana mpango wa kuomba, lakini maombi akitaka anaenda kwa apostle fasta fasta aombewe. Anaenda kwa mchungaji fasta fasta aombewe. Kwamba yeye swala la kuomba alimuhusu, ni swala la mtu mwingine. Wajibu yeye mwenyewe kwa sababu anabidi awe na huo wajibu kwamba mimi mwenyewe kwanza lazima nionekane kuna vitu navifanya. Sasa Mtume Paulo ametuambia tupige mbio namna hiyo ili tupate. Tupige mbio namna hiyo ili tupate. Tunapigaje mbio ili tupate? Biblia inatuambia namna ambavyo imetupasa tupige mbio inavyopaswa, ili kupiga kwetu mbio kuwe kwa mujibu wa kanuni zinazotakiwa, halafu pia sio tu kwa mujibu wa kanuni, ili tufikie kupata ile thawabu. Kama nilivyosema pale awali kwamba kupiga mbio kwetu sio tu ili tuonekane tunapiga mbio. Yaani isiwe ile kwamba kwenye msafara wa kenge na mamba naye yumo, au msafara wa mamba na kenge naye yumo. Tunapiga mbio kwa mujibu wa kanuni, tunapiga mbio ili tupate. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuyazingatia. Mambo haya nitayataja, alafu tutakwenda kuyaangalia moja baada ya nyingine. Yako mambo matatu. Jambo la kwanza nini amesema kabisa kwenye ile Waebrania pale. Waebrania sura ya 12. La kwanza kabisa ni kuweka kando kila mzigo. Kila mzigo na dhambi. Kuweka kando kila mzigo mzito na dhambi. Kuweka kando kila mzigo mzito na dhambi. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kuweka kando kila mzigo mzito na dhambi. Ama unaweza kusema kuweka kando kila kitu ambacho kitakupotezea mwendo. Kuweka kando kila kitu ambacho kitakupunguzia mwendo. Kuweka kando kila kitu ambacho kitakupunguzia mwendo. Nadhani hicho Kiswahili kizuri zaidi. Kuweka kando kila kitu ambacho kitakupunguzia mwendo. Hilo la kwanza. Kuweka kando kila kitu ambacho kitakupunguzia mwendo. Alafu jambo la pili ni kuweka mkazo wako kumwelekea Kristo au kumtizama Kristo. Kumtizama Kristo. Kumtizama Kristo. Alafu jambo la tatu itakuwa ni kuendelea kupiga mbio. Kuendelea kupiga mbio. Kuendelea kupiga mbio. Tuanze na jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo tumesema kwamba kuweka kando kila kitu kinachokupunguzia mwendo. Kuweka kando kila kitu ambacho kinakupunguzia mwendo. Tumesema tupo kwenye mwendo, tupo kwenye mashindano, tupo kwenye kukimbia. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinakupunguzia mwendo, ule mwendo katika mashindano ambayo Mungu amekuwekea, lile kusudi ambalo Mungu amekuitia, Kila kitu ambacho kinakupunguzia mwendo kwenye lile kusudi la Mungu ambalo amekuitia, hicho ukiweke kando. Hicho ukiweke kando. Mfano ambao tunautumia ni mfano wa wakimbiaji, sawa? Wakimbiaji wao huwa hawakimbii wakiwa wamevaa moka, huwa hawakimbii wakiwa wamevaa suruali ama majinsi, huwa hawakimbii wakiwa wamevaa makoti. Tena katika zama za wakati hichi kitabu kinaandikwa, wanasema kuna wengine walikuwa wanavaa, yani ukiangalia kama vile hawajavaa kitu, yani wanavaa vinguo vidogo sana ili wawe wepesi tu kwenye kukimbia. Hata siku za leo pia, hata ukienda kuangalia wakimbiaji, ukute wakimbiaji wakiwa wamebeba mabegi mgongoni, wakiwa wamevaa masweta, afu wanakimbia. Wale wakimbiaji ambao lengo lao ni kushinda, watavaa vinguo vyepesi sana, yani vyepesi vya kuwafanya wawe, yani wawe wepesi ili wapige mbio vizuri. Watavaa viatu ambavyo kile kiatu akikanyaga kinazidi kumfanya aendelee kusonga mbele zaidi, kiatu ambacho hakimuumizi mguu. Kwa sababu gani? Kuna aina ya mavazi ambayo inabidi avae kama mkimbiaji. Kwa kumbe na sisi pia kama wakimbiaji kuna vitu ambavyo kama vinatupunguzia mwendo, inatupaswa kufanyaje? Kuviondoa. Jambo la kwanza ambalo la kuondoa kwenye sehemu hii sasa ni dhambi. Amesema kabisa pale dhambi, aina zote za dhambi. Hakuna dhambi ndogo wala hakuna dhambi kubwa, aina zote za dhambi ni kuziweka kando. Tuiweke hivi, ichukulie dhambi kuwa ni jitihada za shetani kuharibu kusudi la Mungu katika maisha yako. Narudia, ichukulie dhambi kama jitihada za shetani za kuharibu kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwamba shetani anaangalia kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako nitaliharibu vipi? Kusudi la Mungu katika maisha yako nitaliharibu vipi? Hawezi kuliharibu kama alivyokuwa kwenye wale wana wa Israeli walipokuwa kwenye ile Hesabu 23, walipokuwa wamemtuma Balaamu kwenda kuwalaani. Kila akijaribu kuwalaani alikuwa anawabariki. Akijaribu kuwalaani anawabariki. Maana yake ni nini? Kwamba wale walikuwa hawalaaniki kwa sababu ya ule utukufu wa Mungu ama ile neema ya Mungu. Lakini Balaamu akawa mjanja, akamwambia Balaki, ila ukitaka kuwalaani hawa hakikisha kwamba wametenda dhambi. Ukisoma kwenye Revelation kule kwenye Ufunuo, akaweka kwazo kwamba ili hawa walaanike, wewe cha kufanya ni kuwakosanisha na Mungu wao. Yaani ukifanya hivyo umewaweza. Ndicho alichokifanya, akatuma wale mabinti wa Kimoabu na kadhalika na kadhalika, dhambi ikaingia. Sasa sisi pia shetani akiangalia, kama alivyosema Mtume Paulo kwamba kama Mungu yuko upande wetu, ni nani aliko juu yetu? Mungu yuko upande wa kwetu, nani ambaye anaweza kushinda dhidi yetu? Maana yake cha kufanya, shetani anaangalia kwamba ili niweze kushinda hapa, inabidi pale mtoe Mungu pale. Mungu akiwa ameambatana na huyu mtu, sitamweza. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba wewe mwenyewe willingly, kwa ridhaa yako, utende dhambi. Ukishatenda dhambi umetengwa. Ina maana umeacha mwanya tayari. Unaona? Tayari. Kwa hiyo anachofanya ni kwamba hawezi kukuvamia hivi hivi kama umeambatana na Mungu, kama umeshikamana na Mungu, kwa sababu anajua kwamba Mungu yupo na wewe, hawezi. Kwa hiyo anajaribu kukugilibu ili ukubali ufanye dhambi. Ukishafanya dhambi, anajua tayari sasa nishapata nini? Nishapata mwanya. Kwa hiyo tuichukulie dhambi kama ni nini? Kama ni jitihada za adui kushipwreck ama kuharibu lile kusudi la Mungu katika maisha yetu. Tukilichukulia dhambi kwa mtindo huo, kila wakati itakapokuwa inajaribu kuja, unakumbuka kwamba ule mpango wa Mungu wote utapotea kama nikikubaliana na hii dhambi. Ule mpango wa Mungu wote utapotea. Uwe mkubwa vipi, wote utapotea, wote utatawanyika kama nikikubali hii jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi zote. Lakini la pili ni mizigo mizito. Anasema mizigo mizito. Mizigo mizito. Hajahitaja mizigo gani, lakini unapokuwa unakimbia, mkimbiaji hatakiwi kubeba mizigo mizito kama nilivyosema hapo mfano. Hatakiwi kubeba kwenye mizigo mizito. Hatakiwa awe mwepesi. Sasa je, ni vitu gani ambavyo vinatupotezea mwendo, vinatupunguzia mwendo kwa maana ya kuwa na mizigo mizito? Mizigo mizito inaweza kuwa ni fursa mbalimbali. Inaweza kuwa ni fursa za burudani. Una hobi. Hobi zako, si hobi si ni nini kwa Kiswahili? Hobi mbalimbali. Unapenda kuangalia movie, unapenda kuangalia sijui mpira, unapenda kusafiri, unapenda kwenda kukaa baharini pale tu unapigwa na upepo.
unaogelea na kadhalika, hobby, Lakini pia kazi. Mimi nimeamua kuwa kufanya kazi fulani mpaka nifikie malengo fulani. Kwa nipande madaraja, nipande, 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 nipande mpaka nifike mahali fulani. Naweza kani fursa za mtindo huo ambazo kimsingi wa ujumla wake sio mbaya ukiziangalia kama zilivyo, Sio mbaya ukiziangalia kama zilivyo, lakini zinaweza kuanza kukutoa kwenye ule mwendo ama zikaanza kukupunguzia ule mwendo bila wewe kufahamu, bila wewe kujua. Yaani taratibu taratibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu focus yako au umakini wako unakuwa umeupeleka kwenye ile kitu. Nikatoa mfano, kama wewe ni shabiki wa timu fulani na inacheza, jana ilikuwa inacheza pale, nadhani si ni Yanga na Mtibwa, Kaja ilikuwa Jumamosi, Yanga na Mtibwa walikuwa wanacheza ilikuwa saa 10 sijui ile pale. Kwa hiyo saa 10:30 Yanga na Mtibwa wanacheza pale, na wewe ni mshabiki kweli kweli wa mojawapo ya hizo timu. Alafu wakati huo saa 10:30 tumekubaliana kwamba bwana tuje kwenye mazoezi hapa, tufanye mazoezi hapa mpaka saa 12 jioni. Alafu hapo ndo utakapogundua kwamba huo ni utakwenda kwenye mpira, utakuja kwenye mazoezi. Utakwenda kwenye mpira, utakuja kwenye mazoezi. Yaani mpira wamekuletea hapa hapa nyumbani, pale unatembea tu unafika pale. Umeshaona eh? Chagua hapo sasa. Unachagua nini? Kuna watakaochagua mpira. Ah, bwana kuna boli, hatutaweza kufika mpaka boli liisha hapa. Tupeleke peleke mbele kidogo mpaka boli liishe. Boli ndio mpira uko hapa hapa afu ni ukose, haiwezekani. Mpaka niwepo. Ah, basi sawa. Basi tupeleke peleke mbele. Natoa mfano, sio kwamba alipeleka mbele, anajaribu kusema tu. Tupeleke peleke basi mbele mpaka mpira ukiisha. Kwa hiyo sasa hapo siku hiyo unaona leo tu ni siku moja. Tumepeleka ratiba ya mazoezi kutoka saa 10:30 mpaka saa 12 kwa sababu Yanga na Mtibwa wanacheza pale. Si ndio? Sasa siku ya siku Simba na Yanga wanacheza saa ngapi? Muda wa ibada. Tena pale. Simba na Yanga kabisa, lazima niende. Lazima niende. Leo kuna ibada lakini mpendwa. Ibada tutashiki sana ibada. Kilichotokea ni kwamba kile kinaweza kujengeka kama mzigo. Yaani wewe uliona tu kama ni tukio moja, lakini tayari inaanza kujengeka. Inaanza kujengeka. Inaanza kujengeka. Inaanza kujengeka. Kwa hiyo ibada ikigongana na mpira, yani wewe unahamanika, yani wewe yani akili haipo. Vipi mpendwa? Nipo, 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 nipo. Nipo, nipo. Nipo mpendwa, nipo, nipo. Kikosi cha leo, kikosi cha leo. Mbona kamwanzisha huyu? Jamani Bwana Yesu asifiwe. Nipo. Amen. Lakini mtu mmoja kwenye ibada anaangalia kikosi cha leo kikoje leo? Kikosi. Mbona kamwanzisha fulani? Juzi kasababisha goli huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni mzigo kwa sababu gani? Yaani mtu yuko ibadani lakini tena siku hizi ndio tuna smartphone. Kwa mpira unaweza kuwa unaendelea kuangalia hapa mpira ukiwa kwenye ibada hapa hapa. Sema tu na mute sauti, mpira unaendelea. Ishakuwa mzigo. Kwa hiyo hutaki kwenda, usije kuonekana na mchungaji na viongozi kwamba fulani hayupo ibadani leo kaenda kwenye mpira. Lakini kimwili uko ibadani, akili zako na kila kitu viko kule kwenye mpira. Kwa sababu gani? Unafuatilia pale, unaendelea pale, hata kama ufuatilia lakini akili zako zote ziko kule nje, wakishangilia huko nje, maana sasa hivi vibanda viko vingi, goli likiingia wanashangilia. Sasa unatamani ujue nani ameshinda, unajaribu kutoka nje kidogo, nani jamani huko ameshinda. Inakuwa ni mzigo. Kwa sababu gani? Inakutoa kwenye ule mwendo, inakupunguzia mwendo taratibu taratibu, baadaye inakuja kuwa tatizo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nje sio havionekani kama ni dhambi, wala sio dhambi, ila sasa kinaanza kukupa shida, kinaanza kukupa shida, kinakupunguzia mwendo taratibu taratibu. Ndio nikatoa mfano pia nikasema, unakuta mtu ana social media kama 5 mpaka 10, 10 zote inabidi azitembelee 10. Ana Facebook, ana Twitter, ana Instagram, ana Threads, ana Telegram, ana sijui nini, ana yani ana kama zinafika mpaka 10. Kwa hiyo zote anazo kwenye simu, na zote hapo ukiangalia kwa simu yake zote zina message, huku zina message 10, huku zina message 20, huku zina message 5, huku zina message 5, 7 hivi, zote anazo. Sasa nikasema, je, hivi kuna haja wewe kuwa nazo zote hizo?
Yaani wewe jiulize mwenyewe, kuna haja ya kuwa nazo? Utasema labda ndio mimi nafanya biashara, labda ndio maana ninazo zote. Mungu ni shahidi na Roho Mtakatifu ni shahidi, atashuhudia moyoni mwako kama hicho ni kweli, ama ishakuwa ni mzigo mzito. Kwa hiyo wewe ukianza kuscroll, unaanza kuscroll kabla Instagram haijaisha, Facebook wanakuletea kama tano hivi. Unaachana nayo, unaingia kwenye Facebook. Una scroll kama hujamaliza Facebook zingeshaingia nyingine nyingine pale kule tano, alafu Twitter nao nakwambia kuna kitu kingine huku, angalia. By the time unakuja kulala uko hoi. Unapiga usingizi. Kumekucha asubuhi. Hatua ya kwanza kabisa, kuna nini huko ulimwenguni? Unaona? Taratibu taratibu imekuwa ni nini? Imekuwa ni mzigo mzito. Unakufanya sasa yale mambo ya Mungu inaanza taratibu taratibu yanakuwa yanatolewa nje. Yanatoka nje, yanatoka nje. Lakini sio na nini? Sio dhambi kuwa na X Twitter, sio dhambi. Sio dhambi kuwa na WhatsApp. Lakini kumbe unabidi uangalie, hivi nina uhitaji wa hichi kitu ama hili limekuwa ni mzigo mzito? Linaniingilia kwenye maombi, kwenye kusoma neno, kwenye nini? Unaangalia mwenyewe, je, hichi kitu ni necessary kweli? Na kihitaji kweli? Roho Mtakatifu anafanyaje? Anakwenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kuwa ni kitatupunguzia mwendo ni kuwa na guilt conscious, kuwa na hatia, hatia ya mambo ya zamani, hatia ya dhambi umefanya ukatubu, lakini kila wakati shetani anakuja anakukumbusha, anakukumbusha, anakukumbusha. Mambo ya zamani anakukumbusha, anakufanya uonekane kwamba wewe hujasamehewa. Kwa hiyo ile inakuwa kama vile unajaribu kwenda mbele, lakini hivi kweli wewe unakimbia kweli wewe? Kweli wewe, kweli wewe? Nakimbia. Kumbuka lile pale. Kumbuka maisha yako ya zamani. Kumbuka kile pale. Lakini I say, hivi kweli Mungu amenisamehe kweli? Kwa hiyo unajaribu kukimbia lakini hivi kweli Mungu amenisamehe kweli? Yaani baada ya kukimbia kwenda mbele unakuwa unakimbia unarudi nyuma. Lakini Mtume Paulo ametuambia kwenye Wakorintho kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo baada ya kutubu na kuomba Mungu akusamehe, ina maana Mungu anaachilia neema yake, anakuwa amekusamehe. Kwa hiyo wewe sasa kazi yako ni kufanya alichosema Mtume Paulo kwamba naachuchumilia ya mbele, ya kale naona kama nini? Sema lile neno alilosema kama nini? Ehe. Ya kale naona kama mavi, kwamba yale hana haja hata kuyaangalia huko, unaachana nayo, unasonga mbele. Yesu asifiwe sana. Anachomaanisha Mtume Paulo ni kwamba hakunaga mtu anakwenda akajisaidia alafu tena anaanza kuangalia, alafu tena anaendelea. Kwamba yeye anachukua picha kwamba yale ya kale ni kama mavi, yani achana nayo, hamna haja hata kuyaangalia. Yani that kind of hatred, hiyo aina ya kuchukia ya kale katika picha hiyo ya kuangalia kama mavi ndio ambayo inabidi tuwe nayo, kwamba ya kale achana nayo hayo, tusonge mbele. Ya kale achana nayo, tusonge mbele, tuchumilie leo mbele. Kwa sababu ukianza kurudi nyuma ya kale hausongi tena mbele, unaanza kubaki tena nini? Zamani. Kwa hiyo sasa hivi uko hapa mbele hauendi, ila unabaki unaangalia zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo toba imefanyika, umetubu mbele za Mungu, Mungu amekusamehe, unasonga mbele. Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili isikupotezee ule mwendo. Kwa hiyo kwa ujumla wake hii sehemu ya haya mambo ambayo yanatupotezea mwendo ni ile kwamba yaweza kuwa ni hofu ya kisichojulikana. Yaani kutokuwa na, ni hofu ya kisichojulikana au kuwa na uhakika. Uhakika kwa nini uko duniani? Uhakika wa nini unatakiwa kufanya? Uhakika wa nini unatakiwa kubeba? Uhakika wa nini cha msingi na nini sio cha msingi? Nikatoa mfano nikasema ni kama wale watu wawili ambao wanatakiwa kusafiri. Wote tunasafiri kwa ajili ya kulala siku moja au mbili tu. Siku moja au mbili tu. Yule ambaye ana uhakika, anafahamu kuhusu safari, yeye atachukua kibegi kidogo na vinguo vichache anavyovihitaji. Lakini huyu mwingine ambaye hana uhakika au hafahamu, safari ya kulala siku mbili atakuwa na mabegi matatu. Yote amejaza nguo, huko amejaza suti, huko amejaza sijui vitu gani, huko amejaza viatu. Lakini safari ya siku hizi, safari ya siku mbili. Maana yake ni nini? Maana yake huyu hajui ni jambo gani la muhimu na ni jambo gani sio la muhimu. Kwa hiyo ili tuweke kando mizigo mizito na ile dhambi tuzingatie kwa upesi, lazima tuzingatie, ama Roho Mtakatifu atusaidie Kwamba jambo hili je, ni muhimu? Hii ni muhimu kwa ajili ya ufalme wa Mungu au kwa ajili ya maisha yangu? Au limegeuka kuwa ni kitu ambacho ni mzigo? Lenyewe ukiangalia kama lilivyo sio dhambi, lakini linakuwa ni mzigo. Kama vile ambavyo wale wakimbiaji hawabebi mabegi, begi mgongoni akabeba, akanaenda nalo anakimbia mbele, si ndio? Haendi nalo mbele kwa sababu anajua litampunguzia mwendo, analivua. Kwa hiyo kama akili tu ya kawaida ya kibinadamu kwamba kama mkimbiaji sitabeba begi mgongoni kwa sababu hiyo ndio nitakuwa nakimbia, lakini mwendo wangu utakuwa unafanyaje? Sio katika spidi ambayo inatakiwa. Badala ya kumaliza saa moja kwenye kilomita moja, nitatumia kwenye kilomita 10 nitatumia masaa mawili ama saa moja na nusu kumaliza kilomita 10, ambayo sio sawa sawa. Kwa kama mkimbiaji nataka nipambane saa moja nimalize katika dakika kama 50, 54, 55. Kwa hiyo ili nifikie hapo lazima niwe na pumzi, niwe mwepesi. Kwa hiyo makoti mazito weka pembeni, si mabackpack, mabegi weka pembeni, viatu nivae vizuri, nguo za mazoezi nivae vizuri, ili niweze kufika kule mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini eneo la pili sasa, baada ya kuondokana na vile vinavyotupunguzia mwendo, iwe ni mpira, iwe ni televisheni, iwe ni tamthilia, iwe ni whatever. Wewe yani wewe jipime tu kwamba kati ya vile pale na mwendo wako vinaendana wa Kristo katika maombi, katika kusoma neno, katika ushirika, kwamba umeweza kuahirisha ibada kwa sababu inabidi ukamtembelee jirani. Ushakusikia watu wanaahirisha ibada kwa sababu kumtembelea jirani. Ama unaahirisha. Nilikuwa wapi? Nilikuwa kule shule. Kuna mtu hajaja ibadani Jumapili tatu, anasema familia yangu imekuja kunitembelea. Jumapili tatu mtu hajakuja ibadani. Unamuuliza vipi, mbona hujaja ibadani? Ah, unajua baba yangu na mama yangu walikuja kunitembelea, kwa hiyo nikawa I was spending some time with them. Akasema ni hawa watu hawa. Sasa kwa nini usiwakusanye ukawaleta kanisani? Wakusanye ukawaleta kanisani. Ah, yeye akaona I have to spend time with them. Jumapili. Kwa hiyo Jumapili ya kwanza I'm spending time with my parents. Jumapili ya pili, Jumapili ya tatu, afu ndo anakuja kanisani. Kwa hiyo unaona kabisa hapa huyu wazazi wake ni baraka, si ndio? Lakini sasa wamekuwa mzigo. Wamekuwa mzigo kwamba anashindwa kuja kanisani kwa sababu she has to spend some time with their parents. Inabidi atumie muda na wazazi wake. Wametoka, wamesafiri, wamekuja kumtembelea. Kwa hiyo kidogo kidogo wanaanza kuona kwamba na sisi tunaanza kuona kwamba unajua familia ni muhimu sana. Unajua leo kidogo mtoto ameamka ranili, au ngoja kwanza tuende hospitali, ibada baadaye, ngoja kwanza. Sio kama kwenda hospitali ni vibaya. Mimi nasema tu, natoa mfano. Kwa hiyo unaanza kuweka pembeni kidogo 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 yani. Kidogo kidogo. Na shetani alivyo mjanja, akishagundua kwamba tayari wewe ni that is your soft spot, kila wakati atakuwa analeta. Sasa hapa nishamweza kwenye lile eneo. Si kwenye mechi, mletee mechi, yani mletee mechi zote Dodoma. Alafu zipangwe siku ile ya ibada. Kwa tumepanga kwenda kutembelea hospitali, mechi inaendelea huko. Tumepanga kwenda siku kufanya umisheni, mechi inaendelea huko. Utaona mwenyewe utakapokuwa unapambana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari imeshakuwa ni mzigo mzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea kukimbia sasa, sehemu ya pili, kumtazama Kristo. Tunapokimbia, focus yetu au umakini wetu ni kumtazama Kristo. Kumtazama Kristo kwa sababu gani? Ametuambia pale kwenye Waebrania kwamba yeye ndio mwanzilishi. Yeye ndio ameanzisha na ameitimiliza imani yetu. Ndio maana tunamtazama yeye. Haunitazami mimi katibu, haumtazami mchungaji, haumtazami askofu na bishop, hautazami kanisa la nchi, hautazami Assemblies of God of Africa. Focus yako, umakini wako ni kwamba ni Yesu. Unamwangalia Yesu kwa sababu gani? Yeye ndo ameanzisha imani na yeye ndo ameitimiliza. Kwa hiyo kila ambacho Yesu alikifanya kwenye maisha yetu, kila alichokifanya kwenye maisha yetu akiwa hapa ulimwenguni na kutupatia wokovu, tunamtafakari yeye, tunamtizama yeye ili tupate kufika kule mwisho tunakoenda. Mfano ni ule kwamba unapokuwa unaendelea kukimbia na ule mwendo, hata wale wakimbiaji kama ushakutana nao, unaona sura ngumu, yani yuko tu kule hivi. Mpaka unajiuliza, kwani vita? Ni vita ndio, kwa sababu yeye focus yake ni kule mbele. Kwa hiyo haangalii kwamba jamani peace, nakimbia Jamani vipi? Naonaje mwendo wangu? Tuko pamoja? Anaangalia kule mbele. Kwa hiyo hajali kwamba unampigia makofi, Hajali kwamba unamzomea, hajali kwamba umekaa kimya. Yeye anaangalia kule mbele, focus ni kule mbele, ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana hapa mwandishi akatuambia kwamba alidharau mashutumu ya watenda dhambi dhidi yake. Kwa hiyo Yesu, yani mashutumu aliyasikia, sio kwamba hakusikia, aliyasikia, ila akayadharau kwa sababu ya thawabu iliyokuwa mbele yake. Kwa hiyo kumbe na sisi katika huu mwendo kutakuwa kuna sauti, sauti. Kama ambavyo wao Waebrania walikuwa na sauti zinatoka huko nje zinawaambia hamna, rudini kwenye agano la kale, huko mnapotea, rudini huku, huko mnapotea, njoni huku. Lakini anawaambia fungeni masikio, mwangalieni Kristo. Kama yeye ambavyo pia alidharau makelele, alidharau aibu aliyopitia ili tu afike kule mwisho. Kwa hiyo na sisi focus yetu pia iwe kwa Kristo ili tupate kufika kwenye kile ambacho Mungu ametuahidia. Kwa hiyo tuendelee kukimbia kama alivyosema Mtume pale kwenye Wakorinto wa kwanza pale, Wakorinto wa kwanza anatuambia kwamba tukimbie, Wakorinto wa kwanza 9:24, tukimbie namna hiyo ili tupate. Kwa na sisi pia tukimbie namna hiyo ili na sisi pia tufanyeje? Tupate. Na uzuri ni kwamba tumeshahakikishiwa kwamba Yesu kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6, kwamba Yesu aliyeanzisha kazi ndani yetu atahakikisha kwamba pia anaitimiliza hiyo kazi. Kwamba ameanzisha hii kazi, ameweka lile kusudi la maisha katika maisha yako, kusudi la Mungu katika maisha yako, atahakikisha ile kusudi pia linafanyaje? Linatimia. Atahakikisha ile kusudi linatimia. Kwa sababu gani? Yeye ndo ameliweka. Sijaliweka mimi, hajaliweka yule, kaliweka Mungu mwenyewe. Kwa sababu lile kusudi ameliweka Mungu mwenyewe, ina maana kumtizama yeye, kumtegemea yeye, kumwangalia yeye ndio inatusaidia sisi tupate kuweza kutimiza lile kusudi. Kwa maneno mengine, huwezi kuja kwangu mimi ukaanza kuniambia sasa unanisaidiaje kwenye hili jambo langu la uinjilisti? Mbona kama naona mambo magumu? Sasa utanisaidiaje? Mbona sana nakutana na changamoto? Mimi sana sana tu nitakuombea na kukutia moyo, lakini yule ambaye ameweka lile kusudi la uinjilisti ndani yako ndio ambaye atakwambia sasa hapa fanya kitu fulani, sasa hapa elekea huku, sasa hapa nakuletea msaada kutoka mahali fulani. Kwa sababu gani? Yeye ndo ameliweka lile pale lile jambo. Kwa hiyo mimi siwezi kukupa future kwamba sasa hivi fanya kitu fulani, sasa hivi sasa elekea huku, lakini Mungu atakwambia, atakupa neno la maarifa na neno la hekima. Kwa hiyo neno la maarifa, neno la hekima laweza kutokea kwangu, laweza kutokea kwa mtu mwingine au kwa mtu mwingine, lakini limetokea kwake likikuambia wewe kwa habari ya ile kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwamba Kristo aliyeanzisha ile kazi ndani yetu atahakikisha pia anafanyaje? Anaitimiza. Kwa hiyo tumtizame yeye. Sio tunatizama watu fulani. Wale watu ambao kule kwa mfano Marekani walikuwa na labda walikuwa wameweka tumaini kwenye kanisa lao fulani zuri, labda nichukulie mfano la Church of Scotland, labda kanisa zuri walikuwa wameweka tumaini lao pale. Lakini baadaye wale jamaa wakapiga kura, jamani tuhalalishe basi. Watu basi hata wao, watu waoane basi. Wakapiga kura. Sasa unaonaje hapo? So, wewe kama ulikuwa umeweka tumaini lako kwenye ile kanisa, so unavunjika moyo. Lakini kama umeweka tumaini lako kwa Kristo, ina maana ni Kristo hawezi kukudisappoint. Hawezi kukudisappoint. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndo mwanzilishi na yeye ndo amemaliza ile imani. Lakini mwisho kabisa tuendelee na mbio. Tuendelee na mbio. Tuendelee kukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kukimbia. Maana kwa maneno mengine tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Tuendelee kukimbia, tusikate tamaa. Amesema pale kwenye ule mstari tumesoma pale, ngoja turudie tena ule mstari. Mstari wa 3. Mstari wa 3. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Kwa hiyo kuna kuchoka na kuzimia. Kuna kuchoka na kuzimia. Kuna kuchoka na kuzimia.
Kwa mwendo ule kwa sababu gani? Kwa sababu ya mashutumu, kwa sababu ya mapingamizi. Kwa hiyo mtu anafika hatua anachoka, mtu anafika hatua anazimia moyo. Lakini hapa anatuandikia mstari wa 4 anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi, akiwatia moyo hapo. Nitoa mfano asubuhi wa yule Mtanzania mwaka 68 ambaye alikuwa ameenda kwenye marathon huko Mexico, Mexico City. Yeye alikuwa mtu wa mwisho. Tena baada ya masaa mengi kupita, wenzake wote wameshashinda. Yeye ndo akuja wa mwisho anajikongoja mpaka pale. Wakamwambia sawa, kwa nini usingekata tamaa tu? Ungekata tamaa tu, wenzako wote washamaliza. Inakuwaje? Akasema mimi nchi yangu haijanituma kuja kufanyaje? Kuja kuishia njiani. Imenituma kuja kumaliza mwendo. Huyu ndugu nini kilimkuta? Aliumia akati anakimbia. Kwa akawa anavuja damu, ana maumivu. Unaona? Hawezi kukimbia, lakini pamoja na maumivu aliyokuwa nayo na kuvuja kule damu, bado aliendelea kukimbia ili tu amalize mwendo. Yale maumivu aliyokuwa nayo na yale majeraha ilikuwa ni sababu tosha ya yeye kutokuendelea. Yaani kwa sababu tosha ya yeye kutokuendelea. Ilikuwa ni sababu tosha ya yeye kukaa pembeni. Ah, si mnaona jamani, sasa nitakimbiaje? Na kila mtu angemuelewa, sasa nitakimbiaje? Lakini yeye akasema nitakimbia mpaka nifike mwisho. Sasa huyu mtu binadamu tu, yaani kwa kuheshimu na kuipenda nchi yake namna hii, alikubali aendelee na yale maumivu mpaka afike mwisho. Na ikabaki kuwa ni historia kwamba kila wakati wanamkumbuka yule mtu, kwamba yule mtu kutoka Tanzania yule bwana alikuwa na kitu cha pekee. Amekuwa wa mwisho, lakini pamoja na kuumia hakuacha kuendelea kukimbia. Sisi ni zaidi, inatupasa hivyo katika mwendo wetu wa imani. Mtu hapa anatuambia kwamba msije mkazimia mkachoka mioyoni mwenu, ukaanza kupunguza juhudi za kufunga, ukaanza kupunguza juhudi za kuomba. Bwana, nimeomba sana, nimefunga tatu kavu, nimefunga masaa 36, nimefunga si masaa 72, nimefunga si mwezi mzima, nimetoa si sadaka, si nimefanya kitu gani? Naona kama vile vitu haviendi bwana. Naona kama vile vitu haviendi. Ngoja kwanza nipumzike kidogo. Ngoja kwanza nipumzike. Ngoja kwanza nimefanya sana, ngoja kwanza nipumzike. Ngoja kwanza nipumzike. Sasa huwa inatokea kuzimia na kuchoka. Huwa kunakuja. Hata Elia mwenyewe kuna muda wa kuzimia na kuchoka ulimjia. Akasema Mungu niue tu bwana, mimi niue tu bwana. Niue, hamna namna. Mimi nimeshachoka, niue. Akaomba afe. Sasa jifikirie mtu mkubwa kama Elia anafikia hatua ya kuomba Mungu niue tu. Angalia hali yake ya moyo ilikuwaje. Hali yake ya moyo. Hata kama hujawahi kufikia hiyo hatua ya kusema kwamba yani kukata tamaa kabisa, yani huoni sababu ya kuendelea kuwepo, hata kuendelea kuishi. Yani huoni sababu hata kuendelea kuomba, yani huoni. Elia alikuwa amekaa pale. Mungu anamuuliza, wewe vipi hapa? Ah bwana, mimi niue tu, niue tu. Lakini Mungu akamtia nguvu, akafanyaje? Akaendelea mbele. Maana yake ni kwamba tunapoendelea kukimbia mwendo, tunapoendelea kushindana, maana yake ni kwamba Mungu atatutia nguvu ili tusifanyaje? Tusichoke na kukata tamaa. Alisema kwenye ile Yeremia, akasema kwamba wala mtumainio Bwana watakuwa kama nini? Kama wataruka kama nini? Kama tai. Hawatachoka, watakimbia na hawatazimia na kadhalika na kadhalika. Kwamba Mungu ndiye anayetutia nguvu. Anajua, Mungu anajua kwamba sisi ni binadamu. Kwa hiyo kuna wakati tunakatishwa tamaa. Kuna wakati tunachoka. Kuna wakati tunaona kama vile hakuna sababu ya kuendelea. Yaani tunaona kabisa hamna sababu ya kuendelea. Lakini Mungu anatutia nguvu. Kwenye hiyo ya Waebrania kwenye sura ya 11 akasema kabisa kwamba Mungu akageuza udhaifu waliokuwa nao wale mababa wa imani, ule udhaifu wao ukawa nguvu. Hapa anaenda kuwatia nguvu, kuwatia moyo nini Waebrania, kwamba hata katika udhaifu mlionao Mungu anaweza akabadili ule udhaifu akaufanya kuwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Kwa hiyo katika ule udhaifu tulionao, yani kwa maneno mengine hatuna kisingizio. Pamoja na kuchoka bado Mungu atatutia nguvu. Kwa hiyo inawezekana ule mzigo mzito tumeweka kando. Inawezekana ile dhambi tuzingae kwa upesi tumeweka kando. Inawezekana tunaendelea kufanyaje? Kumwangalia Kristo. Lakini sasa tunajisikia kama vile kuchoka, tusipige tena mbio. Yaani tusiendelee tena mbele. Tunaanza kusikia kuchoka. Lile kusudi la Mungu aliweka kwenye maisha yetu kama vile halitimii vile, hatuoni kama vitu vinatokea vile. Naona kama vile maombi sasa mbona kama hayazai, tunaanza kuchoka. Lakini anatuambiaje?
Kwamba msije mkazimia mioyoni mwenu, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu, hamjashindana hata kutoa damu. Anasema msichoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, tutakwenda kumwomba Mungu atusaidie, kwa sababu anatukumbusha katika huu mwendo. Kwa kadiri ambavyo umejifunza asubuhi ya leo, muombe Mungu akusaidie. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuto kuchoka, kwamba tunapoendelea kupiga mbio itakuwa haina maana kwamba yale yote, hatua zile zingine zote umeziweza, zote umeziweza, lakini umechoka. Maana aliyechoka na basi anakaa chini, ana collapse, mwendo tena hauendelei. Kwa hiyo inatupasa tuendelee kusonga mbele. Makelele yapo, makelele yapo ya kukatisha tamaa, dhuluma, mateso na kadhalika, lakini bado imetupasa kusonga mbele. Bado imetupasa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe. Mbele naendelea, mbele nina endelea, kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipa, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana nipa, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Twende mbele za Mungu, ujiombee, Mungu akutie nguvu, usichoke katika mwendo, usichoke. Jiombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, riko sinda rabakoria kosika rabakoshina rabakora oria kosinda rabakoria makosikanda rabakosishara. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya mifano. Asante Bwana kwa ajili ya watakatifu wote ambao Mungu wa mbinguni Mwokozi Bwana walipiga mbio Bwana na wakafanikiwa wakafika mwisho, na Bwana wameandikwa kuwa mifano, mifano bora, kundi kubwa la mashahidi ambalo Bwana linatutazama na sisi Mungu tuendelee katika mbio Bwana. Bwana tunaomba utusaidie, utusaidie Bwana, utuwezeshe Mwokozi. Wakati mwingine tunachoka, wakati mwingine tunazimia, wakati mwingine hatuoni sababu ya kuendelea kupiga mbio. Tunaona kana kwamba mambo hayaendi, tunaona kana kwamba hakuna kinachotokea, tunaona kana kwamba hakuna sababu ya kuendelea kupiga mbio. Lakini Bwana unatukumbusha asubuhi ya leo tuendelee kupiga mbio, wala tusichoke, wala tusizimie mioyo, wala tusikate tamaa. Bwana utusaidie, Bwana utuwezeshe, huisha nafsi zetu, huisha mioyo yetu, huisha Bwana nguvu zetu, kama ulivyosema kwamba utatutia nguvu Bwana. Wote tunaokungojea wewe Bwana, tutapaa kama tai, wala hatutachoka wala hatutazimia. Bwana utusaidie tusizimie katika mwendo huu wa mashindano haya uliotuwekea mbele yetu Bwana. Utusaidie Bwana majeshi na Mungu wa mbinguni Bwana, Hata katika yale madhaifu ambayo Mungu wa mbinguni unayaona kwa kila mmoja wetu Bwana, yabadilishe Bwana kuwa nguvu, yabadilishe Bwana kuwa ushindi, yabadilishe Bwana kuwa uweza, ili Mungu wa mbinguni tupate kupiga vita, tupate kupiga mbio, ili Bwana wa majeshi mfalme wa mbinguni tupige vita vizuri Bwana, vizuri vya imani Bwana, ili tupate kufika mwisho tukiwa washindi Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Mwokozi, kwa kuwa wewe Mungu unaweza, kwa kuwa wewe Mungu mwenye mamlaka Bwana, unaweza kutusaidia, unaweza kutuwezesha, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Rika ya mashandarabo. Hebu jiombee nguvu ya kushinda. Bwana kuvike nguvu mpya katika neno hili ambalo Mungu ametupa. Tuwe watu wa kupiga mbio. Wakati tunaimba ile tenzi, nipande milima yote, nikamwambia Bwana mpaka ule mlima wa mwisho. Mwambie Bwana hata ule mlima wa mwisho, nisije nikakata tamaa njiani, nikashindwa kulitimiza kusudi lako, mpaka mlima wa mwisho. Kama kuna milima ya kupanda, basi ule wa mwisho ndiyo mahali Bwana atakwambia umemaliza mwendo. Katika jina la Yesu tunapiga mbio. Weka kando kila mzigo mzito na kumwangalia Kristo na kumtazama yeye peke yake na kukaza kupiga mbio katika jina la Yesu. Utakutana na vikwazo njiani, lakini mpaka mlima wa mwisho ukaupande kwa nguvu kabisa, sio kwa ulegevu. Bwana anajua safari yako na baraka alizoweka mbele yako, ukatimize lile kusudi bila kupingwa na jambo lolote, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana mpaka mlima wa mwisho, mpaka mlima wa mwisho, mpaka ile mahali Mungu anasema umeshinda, umemaliza, umepiga vita, umeshinda, umetimiza kusudi langu, umefurahisha moyo wangu, umetenda yale niliyokusudia uyatende kwenye maisha yako. Tamani uwe mtu wa namna hiyo, tamani uwe mwanamke wa namna hiyo, tamani uwe mwanaume wa namna hiyo ambaye anapiga mbio ili kushinda, sio kujaribu jaribu kupiga mbio na kuishia njiani, mpaka mlima wa mwisho, mpaka mlima wa mwisho, kwa jina la Yesu. Vikatisha tamaa vitakuja, vizuizi vitakuja, vikwazo vitakuja, watu wa karibu wanaweza kukatisha tamaa wakakugeuka wewe, lakini mwambie Bwana siku ya leo, kwa neno hili ambalo Mungu amenena nasi, tunapiga mbio, tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi wengi, hatutalegea, tutapiga mbio, tutapiga mbio na kukaza mwendo, tunaongeza juhudi kadiri siku zinavyoenda. Utu wa nje hata kama ungechakaa, utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku, katika jina la Yesu Kristo. Kijana, kaza mwendo. Ndani yako ulikuwa umezimia, umechoka. Ni majira ya kumwambia Jehova, nataka niinuke tena. Ni siku ya baraka. Mungu ametuma neno lake kwa ajili yetu. Piga mbio ushinde. Wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kuishia njiani. Wewe ni wa kushinda, wewe ni wa kushinda, wewe ni wa kumaliza, wewe ni wa kutimiza shauri la Bwana, kusudi la Bwana katika maisha yako. Bwana, nakushukuru mno katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hatutazimia, hatutachoka. Mioyoni mwetu tutaendelea kukutazama wewe Kristo Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza hiyo imani, mpaka uone majibu ya mahitaji uliyomtegemea Bwana. Usiache kumtafuta Mungu wako katika jina la Yesu. Mungu anakusudi na maisha yetu. Asante e Bwana, asante Jehova kwa ajili ya majira ambayo umetupa siku ya leo. Neno lako linatupa nguvu, neno lako linatuimarisha, neno lako linatupa hatua zaidi ya kupiga mbio na kukaza mwendo. Hatuangalii kushoto wala kulia wala nyuma, bali mbele, Kristo uliko, ambaye umesema nimemaliza mwendo, nimeshinda ulimwengu, nimeushinda, nanyi jipeni moyo. Baba, nakushukuru na asante kwa neno lako, tunalipokea na litatutia nguvu kuanzia sasa na kuendelea, kwa jina la Yesu. Haleluya.